Wananchi na wajibu wa wananchi kwa serikali. Sasa serikali imefika sehemu imejitenga kama kakikundi fulani ambako ndio kanakomiliki nchi hii na kenyewe kanafanyia watu hisani, na wananchi wamekubali jambo hilo. Hakuna jambo linanikera na linaniuma na linanisababishia hasira kama hilo. Wakati mwingine unaweza ukaandika kitu kwenye chamana tu, unashangaa mtu ambaye alipaswa kwa sababu ya kutokuwa na uelewa asioneshe kutokuelewa kwake hadharani, anaandika kitu, unamfikiria, unamwangalia, unajiuliza hivi huyu anaelewa hata nini tu.
Ndio.
Sisi tuna equation serikali sio kwa sababu tunataka hisani kwa serikali, tuna equation serikali kwa sababu serikali ni kikundi cha watu ambacho tumekipa mamlaka ya kukusanya kodi zetu, kusimamia rasilimali zetu kwa manufaa yetu, kwa manufaa ya sisi wananchi, sio kwa manufaa ya hicho kikundi. Wao wanakuwa pale kama watumishi tu ambao tunawalipa, tunawapa maisha ya kujiendesha vizuri na familia zao, lakini ili watumie rasilimali zetu kwa ajili ya kuendeleza watu. Kwa nini nasema hivi? Leo umeleta hoja very interesting.
Ndio.
Kwanza nataka niwape pole sana vijana wote wakina Omari Omari na wengine wote wanaojaribu kujiajiri na matokeo yake kwa kutokusaidiwa kabisa na serikali, wanakuja wanapata matatizo kama haya, na serikali haiwezi hata kuingilia kuwasaidia. Bado unaona mtu kama Omari au mwingine hatambui kwamba kuna wajibu wa serikali kumsaidia kumtoa kwenye matatizo hayo. Anasema mimi nimeridhika, mimi niko sawa, sio wajibu wa serikali. Hivi vitu vinatupasa kufundisha watu wetu wajue nini wajibu wa serikali kwa wananchi. Hilo ni muhimu sana tukaanza nalo. Sasa tatizo la msingi ni elimu yetu ambayo imepelekea hapa tulipo sasa. Jana amezungumza Bwana Patrobas Katambi, naibu waziri wa vijana na kazi na nini. Amesema vijana wa Tanzania wanachagua kazi, ni wazembe, ni walalamishi, hawataki kazi. Wiki chache zilizopita ulimsikia watu wako kwenye crisis ya ajira, watu wanamaliza vyuo 200,000, 150,000 kwa mwaka.
Ndio.
Wanaoingia kwenye soko la ajira hawafiki hata 2,000 kati ya watu 100,000. Ukiangalia pool kubwa inayoajiri watu kwenye serikali ni walimu labda na upolisi na vitu kama hivyo. Ukiangalia kwa miaka karibia ya mwenda zake zote hakuajiri, waliajiri watu wachache sana, manesi wachache sana, askari wachache sana. Kwa hiyo generally mpaka sasa serikali haijaajiri watu.
Ndio.
Ukamsikia rais anazungumza kwenye jambo kubwa kama hilo, unamsikia rais anasema siku moja, unamsikia anasema nitatoa mkeka wa madc. Yaani hapo eti rais anajibu tatizo la ajira kwamba vijana tutatoa mkeka wa madc. Ukajiuliza, hawa watu wako serious? Madc wako wangapi kwenye nchi hii ku accommodate tatizo kubwa la vijana? Hiyo ni ya pili. Ya tatu, siku moja mbunge mmoja wa Buchosa, sio wa Sengerema, anaitwa sijui nani, nimemsahau, rafiki yangu mmoja hivi anaitwa, alikuwa Chadema akaenda CCM huko, anasimama mbele ya rais. Rais amekuja Mwanza, anazungumza kuhusu tatizo la ajira, anawaambia vijana someni, halafu mjitafutie ajira. Serikali haiwezi kukuajiri, sio wajibu wa serikali kukutafutia ajira. Sasa matokeo yake Maria, kuna propaganda kubwa sana inatengenezwa na serikali ya CCM ya kutaka kuaminisha vijana na Watanzania kwamba sio wajibu wa serikali Kuhakikisha watu wake wanaishi vizuri, kwamba sio wajibu wa serikali kutafutia watu ajira, kwamba sio wajibu wa serikali kuajiri watu. Sasa unajiuliza, kama serikali haiwajibiki kutafutia watu ajira, kutengeneza mazingira mazuri, nini wajibu wa serikali? Nini wajibu wa kikundi hiki cha watu kinachoitwa serikali? A group of people wanaoitwa serikali, nini wajibu wao? Ni kukusanya kodi zetu na kuendesha magari mazuri ya VX? Ni wao kujilipa mishahara mizuri? Ndio wajibu wa serikali? Kwa sababu wajibu wa serikali namba moja duniani ni ulinzi wa watu wake,
Ndio.
social protection, ulinzi wa kiafya, ulinzi wa maisha ya kawaida ya maisha yao kama unaofanywa na polisi, ulinzi wa afya unaofanywa labda na mahospitali na nini. Lakini wajibu namba mbili mkubwa wa pili kwa serikali ni kuhakikisha watu wake wana maisha, na wana maisha. Serikali inatengenezaje maisha ya watu? Ni kwa kuhakikisha watu wake wanapata ajira. Sasa nitazungumza kwa kifupi. Kwanza, tangu mwaka 61 mpaka leo, tangu tupate uhuru mpaka leo, serikali ya CCM kwa miaka 60 serikali imefanikiwa kuajiri watu chini ya 1%.
Ndio.
Can you imagine kwamba Watanzania wako milioni 60, mpaka leo watumishi wote wa serikali, ukichukua askari, ukichukua sunani, ukichukua walimu, ukichukua nini, ni chini ya 590,000, hawajafika 600,000 ambayo ni 1%. That's number one. Tunajua kote duniani, Maria, serikali haiwezi kuajiri watu wake wote, lakini ukienda leo kwenye kampeni za nani, za Marekani, utasikia serikali, mtu anayeingia kwenye serikali utasikia anazungumza kuhusu modi ya uchumi, kuhusu atakavyorekebisha uchumi, kuhusu ajira.
Ndio. Ndio.
Ukienda nchi yoyote yenye watu wenye akili nzuri kabisa, hata Kenya tu jirani zetu, serikali haiendi kuzungumza eti mimi nitachimba choo, si mimi nitaleta maji. Kwani unaomba kazi ili ufanye nini? Hayo maji unatuletea bure. Hata kabla ya uwepo wa serikali duniani, watu walikuwa wanaenda kuishi karibu na mito, kwa sababu maji ni lazima watu watumie. Kwa hiyo hoja ya kuja kusema si nitaleta maji, hilo hata uhitaji kusema, iingie serikali ya Bwana Juma, iingie, ni wajibu wake kuleta maji. Serikali yoyote serious inapotaka kuingia kwenye madaraka lazima izungumze kuhusu uchumi wa watu.
Ndio.
Tutaajiri vijana kiasi kadhaa. CCM walipoingia walisema wataajiri watu milioni 8, si ndivyo walivyosema kwenye ilani yao?
Ndio.
Mpaka leo hawajaajiri watu hata 2,000.
Ipo kwenye ilani, ndio.
Naibu waziri anajitokeza kwenda kukejeli watu kwamba ni wavivu, hawataki ajira, wanachagua ajira. Vijana waliojiajiri kwenye umachinga wanawapiga mabomu, wanawafukuza. Wengine ndio kama hao, masoko yao yanaumia, yanaungua, serikali hawana insurance, mikopo yao, mtu anakwenda juu anarudi chini, na Watanzania wanaona ni kitu cha kawaida. Sasa nizungumze tufanye nini? Cha kwanza,
Ndio.
lazima vijana waelewe kwamba ni wajibu wa serikali kuhakikisha wanapata ajira. Kwanza, serikali yenyewe kutoa direct employment kwa watu wake ni wajibu wake. Namba mbili, serikali kuhakikisha inatengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji, kuwepo na foreign direct investment kubwa kwenye nchi ambayo sekta binafsi nzuri kubwa inayosaidiwa ili iweze kuaccommodate kuajiri watu. Leo tunaenda ka nchi kama Bangladesh, Maria, watu walioajiriwa kwenye textile industry peke yake, textile industry peke yake wako milioni 16, 16 million, wengi wao ni kina mama.
Ndio.
Na wewe unajua mama akiajiriwa, mama hela yake hahongi, hafanyi nini, hiyo hela inaenda moja kwa moja kwenye kusaidia familia moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Pesa ya wanawake mara zote zinakwenda kusaidia familia.
Ndio.
Sasa unakwenda kwenye nchi kama Bangladesh, textile industry peke yake imeajiri watu milioni 16. Tanzania ukichukua private sector na serikali, watu walioajiriwa hawafiki milioni 2 au 3. Kwa hiyo tuko kwenye crisis, tuko kwenye bomu ambalo linasubiri kulipuka, na watu walioko serikalini wamelala usingizi na wanazidi kuwaambia vijana, sio wajibu wetu kuwaajiri, sio wajibu wetu kututengenezea ajira.
Hii nchi ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000, Maria.
Na wanawakejeli.
Dunia nzima watu wanasema vitu vitatu vya msingi duniani ni food, shelter and clothes. Chakula, mavazi na malazi.
Malazi.
Lakini mimi Heche nasema vitu vitatu vya muhimu kuliko vyote ni chakula. Kila mtu lazima ale chakula. Wewe hata ukiwa na mtoto wako atakula chakula chake na wewe utakula cha kwako. Cha pili ni mavazi.
Ndio.
Wewe ukiwa na watoto hata wanne, kila mtu atakuwa na nguo zake, hawawezi kuvaliana, na wewe utakuwa na za kwako. Cha tatu ni madawa.
Ndio.
Ukiwa na mtoto akiugua, huwezi kumeza dawa kwa niaba yake, atameza yeye mwenyewe. Lakini nyumba, unaweza kukuta nyumba moja, shelter moja, wamo watu kama mimi na watoto wanne, wote tunakaa nao nyumba moja, lakini kila mtoto ana nguo zake, kila mtoto atameza dawa yake, kila mtoto atakula chakula chake.
Ndio.
Kwa hiyo Maria, ili tutoke kwenye matatizo haya ya vijana, ya kuwapatia vijana wetu ajira,